Mtazamaji wa Racing Show, tumekwenda kuangalia stage ya kwanza, stage ya kwanza ya kilomita 6. Tumeweza kuona action zilivyokuwa nzuri, mambo yalivyokuwa ni mazuri, lakini sasa hivi tuko katika stage ya pili. Hii ni stage inaitwa Muna Marathon ya kilomita 29. Stage hii imekuwa cancel kwa sababu ya kiusalama. Tukizungumzia sababu ya kiusalama, sababu nyingi unaweza ukazizungumzia za kiusalama, lakini kubwa inasemekana ndani ya stage kuna mahali ambapo kuna moto unawaka. Unajua kuko very dry kama unavyoweza kuona, na inawezekana labda wanakijiji ama wanashamba wanajaribu kupunguza msitu.
Yeah.
Kwa hiyo moja ya sehemu ya kupunguza msitu ni kuchoma msitu ili nyasi zile ziende katika level ya chini kabisa. Niko na Matete hapa.
Yes.
Tumemaliza stage ya kwanza, lakini stage ya pili kama hivyo taarifa zilivyokuja kutoka kwa COC kwamba hii stage imekuwa cancel kwa sasa, wakati officials wanajitahidi kwenda kuzima huo moto ili baadaye watakapokuja katika stage za mchana hii stage iwe clear.
Iwe clear. Yes, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa ambayo ibidi tufanye kwamba baada ya kupiga stage 1 tuje kupiga hii stage ambayo tuko hapa Muna Marathon, lakini sasa imeshindwa kuanza kwa sababu ya safety delegates ambao wamepita, wameangalia, wameona sio salama kwa ajili ya kucheza, sio salama kwa ajili ya kushindana kwa sababu ya huo moto wanaita wildfire. Kwa hiyo ni moto ambao unahamahama kutokana na upepo. Nakumbuka rally car zina heavy gas, zina racing fuel, zina mafuta makali sana ambayo yanaweza yakasababisha madhara makubwa.
Yakanusa tu.
Kwa hiyo kwa nini tucheze sehemu ambayo kidogo hatarishi? Sasa wanaifanyia kazi delegates na pamoja na timu organizers. Nafikiri tutarudi kwa ajili ya day, I mean, wanasema Afternoon stage, yani stage 2 wanaita.
Afternoon stage. Loop ya pili.
Yes, bila shaka itakuwa cleared na tunaweza kuona maana hii ndio stage kubwa ambayo tunaitegemea kwamba itatoa picha kamili kabisa nani ni nani.
Yeah, kwa stage hii ambayo ni 29 km sasa hivi madereva kama unaweza kuona wako katika stage ya tatu, kwa maana ya stage ya kilomita 14 wakiwa wanamaliza. Hiyo ni flying finish ambayo tunaiangalia hapo, wakiwa wanakuja full attack katika stage hiyo. Kwa hiyo baada ya stage hiyo watakwenda kwenye 9 km, alafu watakwenda kule NMC kwa maana ya Ndola Motor Club, kule ambako pia watacheza, alafu baadaye watakwenda service park. So tutakwenda kusikiliza wao nini ambacho wamekifanya, gari ziko katika kiwango gani. Tumeweza kumuona Muna akiwa ame sign off baada ya stage ya kwanza. Gari nafikiri imemletea shida, hatujui tatizo ni nini, lakini tutamsikiliza atuambie shida ya gari ni kitu gani. Umemwona Muna bwana?
Yes, nimeona Alafu hii ndio stage ambayo ilikuwa muhimu ya babake, historical stage, lakini ndio hivyo ame sign out mapema sana, lakini tutaenda kuona, lakini pia ana position ya kucheza super rally katika League 2.
Alafu stage hii ndio ya babake. Lakini pia tujamuona Potgieter katika stage ya kwanza.
Yes, tuna changamoto na Potgieter, tuna changamoto na i20 rally kit. Tulitegemea, lakini gari imeshindwa kustart asubuhi katika ile overnight parc ferme ilishindwa kustart, kwa hiyo ikabidi sasa waisukume hadi kwenye service na kushughulikia na vitu vingine. Na huu mchezo ni mchezo wa muda, kwa hiyo time is ticking, na nafikiri ameamua kwamba labda hii leg 1 kutokana na matatizo hayo basi atafocus zaidi mbele kwenye leg 2.
Anyway, tutamsikia pia timu yao wanasemaje, nini kimetokea katika gari, maana gari imecheza usiku imekuwa poa, asubuhi gari imekataa kuwaka. Ndio gari za mashindano jinsi zilivyo. Ni kitu gani? Kule kwetu wanasema kijicho, lakini hamna kijicho. Hizi ni issue technical ambazo zina happen kwenye hizi rally car. So now tutasikiliza madereva wanasemaje baada ya stage ya kwanza ambao tumeiona, lakini na hizo stage nyingine ambao wao wamecheza, gari ziko katika performance na gani, kama kuna issues, kama kuna technical issues, na kwenda katika loop ya pili, nini kitatokea hapo.
We had some bad luck this morning, starting off, getting into Parc Ferme, got to the car and the car was just dead.
We thought it was the battery. It just maybe drained throughout the night. And we tried to jumpstart. It did caught a light again, or power, and then just died again. So we found out it was a little regulator on the battery earth that's been blown. I don't know what was the cause. I can't tell you, or we still don't know. That's why we took the car quickly for a drive to see what it is, or is there anything else that causes it, or a bump or a jump or something. But we're not sure still up to now. Car is running, so hopefully we can rejoin tonight for the night stage to give the crowd a little bit of hands for this. And then, yeah, we will rejoin tomorrow morning. So a little bit of bad luck for us for today. Karan, yeah, I see his times on, he's on pace. So yeah, let's see with Mohammed behind him, who's keeping up with the pressure. I would love to be there, but unfortunately there's some gremlins that took over. Yeah, no, for sure. Hopefully we can just, like I said, keep the car together and no more gremlins. But we would like to join tomorrow for the Super Rally and score some points in the ARC. And yeah, the dice is then on again.
That's awesome. Good luck for that.
Thank you very much. Appreciate it, guys. Thanks.
No, not really good, but I think we have managed to find the problem now. But we're already out of the rally. The plan now is to fix it, and hopefully we can enter the night stage and then start the next rally tomorrow. No, the car was still moving, but the time that we were losing to all the other competitors was too much. It was pointless trying to go through all the other stages and maybe affect the other competitors who are behind us. Better we park, we fix the car properly, and then we start again. We have the whole day to fix it. And then, yeah, we enter Super Rally, we come back for at least to show the crowd that we can still.
That's what we missed.
Yeah, no, don't worry. We're coming back.
Okay, thank you and good luck.
Thank you.
Our main rival is quite far behind due to some issues with his car earlier on in the morning, so we have a relaxing drive, collect the points. We'll probably do the 29 if there was a fire in the stage, so if the fire is finished, then we'll be doing that stage.
So this is going to be any normal cruising or like we expect something?
No, don't expect anything. Just a cruise. There is no need to push and take risk. And we're here to collect the points, to be the champions again, so hopefully we can do that.
We missed the long stage because of the fire. But then when we went into the next stage, we had a problem with brakes. So hopefully we'll sort it out now and then back in for the second.
I hope you didn't overshoot or lose time.
No, nothing. I managed to find before the handbrake was working. So I drove almost half of that stage just with handbrake only.
Without any brake? Without brake?
No brake, just handbrake. So I had to go slow, slow. We lost a lot of time, but it's part of the game.
Yeah, experience pays. Congratulations.
Thank you, thank you.
So far, so good. We've maintained a steady, fast pace. We are pushing about 85% the whole way. Not pushing very hard. I can see most of our competitors are having issues with their cars, so we are decently placed, and hopefully we can continue this lead until the finish of the rally. No, definitely, definitely. We've come back to service after the first loop, and we have no issues on the cars. We're just going through the suspension, putting on new tires and checking everything is okay. But otherwise, so far, so good.
Let's see you to the second loop.
Thank you. Thank you very much.
So we were limping yesterday. I think you saw our car didn't really behave well. We lost a turbo yesterday, so we had to spend the whole night changing it. So we have another one. It's not really performing as we expected, so we had a slow start today. So we hope to build on as the day progresses, but so far so good.
We're actually lucky that we missed those 29 kilometers. We've been having brake fade from the first stage. We've had completely no brakes. Our rear left is actually disconnected completely. And yeah, the car is just not, you don't push a car when you don't enjoy it. So we're just taking it easy for now. We've just put in new brakes. Let's hope, new pads. Let's hope they'll be better. I think we've got some bad quality pads. Yeah, so let's see this one. Now also, I've gotten sick for this weekend. The wrong weekend to get sick. I mean, maybe it's also a blessing in disguise. I mean, we've had three guys already with issues. So maybe we're just getting a chance. So let them drop out and we climb, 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 climb. But we've been quite a bit off the pace, which we are not happy about. But I mean, at least we are still in the rally. That's the most important thing.
Tumepata tatizo letu kubwa sana ni temperature. Temperature inapanda kwa sababu ya ile stage ya tatu ni forest.
Kwa hiyo hakuna upepo sana sana, tight, yeah, iko very tight. Kwa hiyo temperature inaenda very high. So ndo tunajaribu hapa kurekebisha intercooler sprayers ili at least gari temperature ishuke. Yeah, iko na mapping sasa, na mapping yake ikifika temperature 104 inazima anti-lag. Kwa hiyo inakuwa less power, unakuwa tuna crawl in the stage. So tunajaribu kuweka intercooler sprayers vizuri, labda tuongeze moja nyingine ili temperature hii ishuke zaidi.
Na sasa tumerudi service, lakini vipi round ya pili ikirudi tutaweka?
Round ya pili tunajaribu ku beat the time ambayo tumeset this round. Kwa hiyo let's hope tutafanikiwa na hilo swala.
Na kutakia kila la.
Asante sana, asante sana.
It was well, only the bonnet opened, so that was my trouble. But we are running okay. As you've said, as you've seen, so far I think how many cars have dropped out? Four, yeah. So to be here, don't complain, you just say we are running fine. Yeah, we don't have serious issues on the car. The second loop, since it was cancelled, so this will give us a chance now to run that 33 kilometer stage. Yeah, so we will see how it goes, but I think it will be fine because it's a very fast stage. But I think a lot of us were saved in that stage because of the fire. But now I hear the fire is out now, so we are going to run it now, and that's where we will see the gaps, because most of the stages here are short stages. Yeah.
The recovery will be there.
The recovery will be there, yes. You will recover there nicely, yeah.
Tumerudi katika loop ya pili na tunaweza kuona mambo ni kama hivi.
Yes. Yeah, tumerudi kwenye loop ya pili katika ile kilomita 6, na sasa hivi bila shaka mambo yatakuwa clear na tutapiga hii, tutapiga na 29 ya Muna Marathon. Kwa hiyo let's be tight. Karan Patel akiwa na Tausif Khan, we are back.
Karan amesema kwamba atakwenda easy. Hatotaka ku risk. But I like the easiest. How Karan drives.
Yeah, ukishafunga mkanda, ukishaingia kwenye gari,
But that's the easiest. Yani hapo yes, hajapush gari.
yani ndo easy hiyo, you can hajaenda.
Hapo hajaenda.
Yani huo ni average ambayo yeye ameona kwamba hii kwa sababu sina competition hivi ndo naenda.
Naenda. Kwa hiyo usimuandamine kwamba mbona yuko full, Yuko through full throttle.
Amazing. Amazing.
Yani hapo yuko very calm.
Hayupo. Very calm. Labda anatumia gari 60% labda.
Yes. Inawezekana hata yuko sijui kwenye unasema ni stage ya ngapi, ya kwanza au ya pili, hajaweka vitu.
Hajafika ile.
But all in all tumesikia Notorious brake nafikiri sasa zinafanya kazi.
Yeah, sasa hivi si unajua wametoka service, kwa hiyo wako vizuri, wako vizuri.
Burudani nzuri na mambo ni mazuri ndani ya Racing Show. Tupo katika loop ya pili, stage ya kilomita 6. Ndugu yangu Kyle Faruk Tikli nafikiri naye breki zimekaa sawa sawa. Maki anasema amebadilisha brake pad mpya. Anatumaini hizi sio feki. Inaonekana amemchapa.
Inaonekana kapigwa.
Wakampa brake pad ambazo sizo.
Hazina quality nzuri. Sasa ndo hivyo, wakati unafunga vitu hakikisha unafunga vitu original. Yes. Team Yes wako vizuri, au unaweza kuwaita team Esa.
Yes. Lazima useme yes. Ili mambo yawe yes.
Ili mambo yawe yes, ingawa Zuberi ana struggle, lakini bila shaka tuna Shabir, tuna Esa Mohamed, wote wanaibeba timu naweza tukasema.
Wana gari tatu ambazo zipo katika timu moja, wakati huku Gomes team nao wana Cleven Gomez, wana Kyle Latif, wana Seti Gomez, nao wana gari tatu.
Wana seti all white.
Yes.
Wanasema all white.
All right.
Na situation kama vile ambavyo umeweza kuiona katika ile stage ya pili ya Muna Marathon, tunasema ile ni bushfire. Unaweza kuwa unajiuliza hii bushfire na maana watu wamechoma, lakini kumbe ni upepo, moto umetokea mbali
Moto unahamishwa na upepo, yani ni kitu ambacho huku hamna spectator.
na upepo. Yes, it's a closed stage.
Kwa hiyo huwezi ukawapa mzigo spectator, wamechoma, wamevuta sigara, wamechoma barbecue. Huku watu utaona humu kwenye shamba wote ni wanahusika na shamba.
Kwa hiyo wanajua nini wanakifanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni bushfire ambayo imesababishwa, inawezekana tuna sehemu ndogo ambayo ilikuwa inajaribu kupunguza nyasi, kwa sababu tumezungumza hapa, hii ni dry forest, lakini pia ni shamba ambalo linalima ngano.
Na hata reki pia kama reki pia tulikuwa tuna reki wakati bado kuna vimotomoto.
Lakini haikuwa katika hali ya kutisha hivi.
Haikuwa katika hali ya kutisha, ndio ile sasa upepo unakuja unaharibu matokeo.
Unakuja kuharibu matokeo. So safety number 1, Among Us ndo alibadilisha gearbox.
Yes, Among Us. Wamepambana. No, yupo kwenye off pace kwa kweli, hayupo kwenye ile pace ambayo Liston Amonga tunajua kwamba akiwa na ndugu yake wanakuwa wanaenda, lakini wanajitahidi kurudi mchezoni, wanajitahidi kurecover. Wengi ile stage kuwa cancelled imewabeba
Yes, lakini sasa katika kuwabeba kuna wapunguzia yani ile mtu aliyepigwa time, muda wa kurecover.
muda wa kurecover.
So tunakwenda kwenye maana wamecheza 6 km, wamekwenda kucheza 14 km, alafu wakaenda kucheza 3 km, something like 2 point something kilometer NMC.
Yes, NMC pa, yeah.
Sasa kama umepata issues ni ngumu kurecover kwa sababu ya short stage, like kilomita 14.
Kabisa huwezi kurecover kwenye kilomita 6, kwenye kilomita 14 utarecover sekunde chache sana, lakini 29 ile ndo tight, ile ndo tamu ile, haina mwenyewe ile.
So wana expect kwamba watakapokwenda kwenye 29 km pale kuna chochote, yani unaweza ukavuna chochote, unaweza ukapata sekunde 30, sekunde 40, sekunde 20, inategemea gari yako umeiandaa vipi.
Yes. So mbaya. Na we mwenyewe pia una utayari, ile endurance yako, maana tayari kuna swala la endurance hapa tayari.
Yes.
Stage ni ndefu, inahitaji umakini na inahitaji tight, very tight. Kwa hiyo ile flexibility, yes.
Na stage ile ya 29 km, the way tulivyofanya reki uliiona iko very narrow, alafu baadaye ndo inakuwa open.
Yeah. Yes. Very narrow, very tight. Ndio inakuwa open.
Yes, lakini huko ndani huko kutakuwa na shughuli nzito. But anyway, unaweza kuona hii ni ile stage wanairudia kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunategemea kuona time zao zikiwa zinabadilika. Tutaangalia time walizocheza katika loop ya kwanza, wamecheza kwa time gani, na je katika loop hii watanana na bibi anaibeat time yake. Always the good drivers always anataka kubeat time ambayo amecheza.
Yes, ni kweli kabisa, ni kweli kila mtu anataka kubeat. Katika ile stage hii ambayo walifanya hii ya kilomita 6.
Ndio.
Mohamed Essa alitumia dakika 7 na sekunde 8. Sasa hivi kaiona. Okay, na Kail Latif yeye akatumia dakika 7 na sekunde 32. Alafu Shabil katumia dakika 7 na sekunde 41. Yani kwa hiyo wamepiga dakika 7 7 wengi, lakini alichukua hii stage,
Ni Mohamed Essa ambaye alikuwa na
yes, ni Mohamed Essa, ni Mohamed Essa. Yeye katumia 7 na sekunde 08.
bwana mdogo ametumia dakika ngapi?
Seti.
Seti Gomez
Yes, Seti Gomez young boy yeye katumia dakika 7 na sekunde 48.
dakika 7 sekunde 48.
Amepigwa kidogo, lakini anajitafuta.
Yeah. Yes. Mambo ni mazuri kwenda kwenye kumaliza hapo. Angalia mambo yanavyokuwa mazuri hapo. Kyle Latif Cleven Gomez
Huyu ni Clever Gomez.
anakuja vizuri, tengeneza line yake vizuri.
Chukua hairpin hiyo.
Huyu ni Notorious
Huyu Notorious.
Kyle Latif.
Chukua hairpin hiyo.
Kyle bwana ni habari nyingine, it's another business.
Kabisa. Ndio anaongoza kwenye championship ya national yao, kwa hiyo ana haki ya kujitetea, ana haki ya kuisha kwamba ana defend, lakini sasa Esa anakuja kivingine.
Chukua air. Mambo mazuri kabisa haya. Chukua hairpin into flying finish. Faruk Tikli na anakuja huko. Full flat out. Chukua hiyo flat out. Nakwambia hapo ni 300 meter into hairpin left. Unaona vumbi tu.
Unaona vumbi tu, vitu viko hewani.
Kuja tena hairpin. Hairpin ziko nyingi bana.
Ziko hairpin zipo za kutosha.
Hairpin ziko za kutosha.
Hairpin ziko za kutosha. Hakikisha handbrake yako inafanya kazi. Hiyo itakusaidia.
Maana mpaka kwenda kwenye flying finish kuna hairpin. Unaona mambo haya. Into flying finish. So vitu vizuri, na hizi hairpin unaziona kwenye racing show. Hizi hairpin utaziona kwenye stage kama hizi.
Yes.
So
Stage kama hizi nakumbuka hapa hivi vitu utaona kwenye racing sababu hata spectators hapa hawapo. Kwa hiyo racing show inakupa vitu live kabisa.
Closed stage unaingiaje? Unapata vitu vizuri. Hili ni shamba la mtu. Anasema ndo kama hivyo wanajaribu kuzuia watu wengi ili kupunguza damage katika shamba. Ona mambo ya Mohamed Essa.
Incidents hizo. Kwa hiyo bwana, hizi angle zote, sideways zote lazima uzipate ukiwa na package ya kutosha. Vijana wako ndani ya stage wanahakikisha tunaona live, wanahakikisha racing show inakuwa international show. Sasa huyu ni Clever Gomes.
Cleven Gomez kuja kwenye hairpin hapo
Ni kama ameiona hii hapi ndo hii.
kwenda kumaliza.
Yes.
Chulu Brothers Twins on the stage. Anakuja na wao wakiwa wako vizuri kabisa, wakiwa wametulia.
Kuja kumalizia.
Subaru Impreza,
Naye walikuwa wamestruggle naye katika ile stage ya kwanza.
gari power ipo ya kutosha, ni yeye tu kujipimia
Yeye.
anatumia ujazo gani. Unasema power ipo ya kutosha, unatumia ujazo gani ili kwenda na pesi yako.
Jazo gani? Yes. Yes, hii ni hatari sana. Naweza kuona gari GC8 ina mashavu, kwa hiyo usishangae. Hizi ni project za hapa Zambia. Yes, Mohamed, naona Mohamed Hali naye anapambana, anakwambia gari ina overheat, lakini yupo msituni kule, gari inashindwa kupumua.
Na unajua muda unavyozidi kwenda Matete, jua linaongezeka kwa maana ya hali inabadilika, inakuwa ni hali tofauti kidogo. Kwa maana ya weather kuna kabaridi fulani, lakini kale kabaridi kanakuja na jua, kanapotea.
Yes. Kanapotea najua.
Kwa kuna ka temperature fulani hivi, na tumezungumza hapa kwamba pako dry. So kama pako dry na hilo dusty lilivyo zito, kwa unaweza kuona drivers lazima wa struggle kidogo.
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli, ni kweli. Lazima driver struggle. Inaweza kawa hata nje kuna baridi, lakini ndani kwenye cockpit mambo yanakuwa ya moto sana.
Obviously. Laston Hamonga akiwa na Choongo Hamongo akiwa na Subaru. Gari ina afya. Ukisikia gari unajua hii gari ina afya.
Sikia vitu vinagonga gonga, unajua kazi iko.
Ujue kazi iko.
Kwamba huyu atamaliza.
Ndio hivyo.
Ni kama vile Muna Junior alivyoamua tu kwamba bana, kwa nini nikapoteze muda humo na kuwazibia wengine nafasi?
Niwatimulie vumbi wenzangu, bora tu ni sportsmanship ya hali ya juu kwamba ni bora nipaki.
Yaani wewe kazi yako ni kuwapisha watu wapite. Sasa bora ukae pembeni kwanza ujipange.
Bora ukae pembeni uje.
Zain akiwa na VW
Naye anapambana kuhakikisha kwamba sasa sijui kama spare alipata, maana naye ana struggle.
ndio hivyo, ni lazima ustruggle ili uweze kufanikisha kitu.
So, yani kitu ufanikishwa, sio kila kitu ni kirahisi rahisi tu kama unavyodhani. Kwa hiyo Colin naye anajiokotea, ana nyama
Colin Ganda anasema mimi leo
na Zaini leo.
nina Zain.
Yeah, na
Mazda vs Vain. Hapo kuna kazi kimbizana hapo Mazda, kuna hiyo VW, lakini pia kuna Runx hapo, kuna Beto ambayo iko nyuma.
Kuna Runex.
Kwa kila mmoja anajaribu kumchallenge mtu wake kwamba nani atafanya nini, na hii ni one of the classic best car miaka hiyo.
Yeah, miaka hiyo hiyo ndio ilikuwa kama R5 mzee.
Yani iko proper. Anakwambia sasa, sijaelewa amemchapa Mayu, amepata shida gani?
Iko proper kabisa. Mayu. Mayu Patel, sijui labda alikuwa na punch au vipi?
Mayu amepata maswaiba gani? Itakuwa